Na wiki hii tutakuwa na injili ya kiagano. Sema tena haleluya. Kwa nini ni ya kiagano? Kwa sababu haitaondoka moyoni mwako, na kama moyoni mwako ikiondoka, itafanya alama kwenye maisha yako. Sema tena haleluya. Na ndio maana Bwana akamwambia Musa, nenda ukawaokoe wana wa Israeli kwenye mikono ya Wamisri. Musa akasema, hawataniamini wana wa Israeli wala hawatanikubali. Akamwambia, una nini katika mkono wako? Musa akasema, ninayo fimbo. Akasema, ipe hiyo fimbo. Alivyoitupa fimbo ikawa nyoka. Akasema, mshike mkia. Alipomshika mkia ikawa fimbo. Akamwambia, inua mkono wako weka katika kifua. Akaweka. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoutoa mkono ukawa na ukoma. Akamwambia, urudishe kwenye kifua. Aliporudisha mkono ukawa umetakasika. Ndiposa Bwana akamwambia Musa, wasipokuamini kwa ishara ya kwanza, watakuamini kwa ishara ya pili. Nataka nikuambie jambo moja, injili ya agano huwa ina mbadala wake. Unaweza ukasahau maandiko, lakini ukakumbuka jicho lako lilipopona. Unaweza ukasahau starehe, ukakumbuka siku madeni yako yalipoisha. Unaweza ukasahau aliyehubiri, ukakumbuka siku ulivyopata ndoa. Hii ndio injili ya agano. Nataka nikwambie, hii ni wiki ambayo Mungu atakufanyia jambo la kiinjili litakalobadilisha maisha yako kabisa, litabadilisha mtazamo wako kabisa, litabadilisha siku zako kabisa. Kuna watu wanaishi kama siku zinaenda kuisha, lakini utagundua ndio siku zinaanza. Sema amen. Kwa nini nakwambia ni injili ya kiagano? Angalia hawa watu wamekaa zaidi ya miaka 400 wako katika utumwa. Hata Musa anavyotokea hakutokea kwa watu waliotoka Kanaani kwenda Misri, ametokea kwa watu waliozaliwa Misri, kwa watu ambao wamekuwa ni wa Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, waliokwenda Misri sio waliotoka Misri. Sema haleluya. Lakini wakati ambao Mungu anakwenda kuwatoa, Musa anawaambia, sikieni enyi Israeli, Bwana anasema hivi, mwezi huu ndio utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Sema haleluya. Sasa lazima tuelewane kwamba watu wasiende na historia zao, kwamba nimekuwepo kanisani muda wote, nimeokoka miaka yote, nimekwenda hivi na vile siku zote. Nataka nikwambie, hii ni wiki ya kiagano. Itakuwa ndio mwanzo wa kila kitu, itakuwa ndio mwanzo wa kwenda mbele, itakuwa ndio mwanzo wa kuona mema, itakuwa ndio mwanzo wa kufunguliwa mbingu na anga lako, kwa sababu wana wa Israeli wanaambiwa hii itakuwa ndio mwanzo wa miezi kwenu. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini ni mwanzo? Kwa sababu ni mwisho. Kila unapofika mwisho wa mambo fulani, unakuwa mwanzo wa mambo mengine. Mungu akawaambia huu ni mwanzo wa miezi kwenu. Mungu amefuta ile miezi na miaka ya utumwa, ameanza miaka, miezi na watu huru. Anamwambia huu ni mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, huu ni mwanzo. Sema tena, huu ni mwanzo. Sema kwa imani, huu ni mwanzo. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Tushirikiane pamoja. Alafu makubwa. Tukisoma Agano la Kale tunaona kana kwamba Pasaka ni mnyama wa kawaida, lakini hapa Biblia inatuonyesha hii nguvu ya Pasaka ilikotoka. Chanzo cha kujidai kwetu na kujitutumua kwetu, tunaiangalia hiyo Pasaka ilikotoka, tunaiangalia hiyo nguvu ilikotoka, tunauangalia huo uwezo ulikotoka, tunaiangalia hiyo amri ilikotoka.
Watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Sema tena amen. Kwa hiyo kila unayemuona alishanunuliwa. Inua mkono wako, sema kila ninayemuona alishanunuliwa.
Alishanunuliwa.
Ndugu zangu alishanunuliwa.
Ndugu zangu walishanunuliwa.
Baba yangu na mama yangu alishanunuliwa.
Baba yangu na mama yangu walishanunuliwa.
Ukoo wangu alishanunuliwa.
Ukoo wangu ulishanunuliwa.
Familia yangu ilishanunuliwa.
Familia yangu ilishanunuliwa.
Wajukuu walishanunuliwa.
Wajukuu walishanunuliwa.
Waliozaliwa walishanunuliwa.
Waliozaliwa walishanunuliwa.
Ambao hawajazaliwa walishanunuliwa.
Ambao hawajazaliwa walishanunuliwa.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Anayekuonea alishanunuliwa.
Amen.
Anayekuroga alishanunuliwa.
Amen.
Anayekuchukia alishanunuliwa. Na anayekupenda alishanunuliwa.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema naye alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, jamaa na makutano na lugha zote, akawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Yes.
Mimi nataka nikukumbushe jambo moja, wewe ulishanunuliwa. Hakuna wa kukudhulumu, hakuna wa kukuua, hakuna wa kukuharibu.
Amen.
Wewe ulishanunuliwa. Haukununuliwa kwa fedha, haukununuliwa kwa dhahabu, umenunuliwa kwa damu yake mwenyewe, yeye aliye mbinguni. Kumbuka, maono haya ni maono ya mbinguni. Sema tena haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kitu watu hawajajua. Kuna vitu watu wanahitaji, lakini vinapatikana katika dunia. Kuna msaada unatokea katika dunia, lakini msaada huu, kumbuka, Yohana akiwa katika roho, yuko katika anga la kimbingu. Kumbuka amekiona kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kumbuka amekiona kiti cha enzi cha Mwana Kondoo. Kumbuka amemuona Mwana Kondoo amesimama. Anasema naye alikuwa kana kwamba amechinjwa, lakini akawasikia wazee wanaimba, akawasikia wanne uhai wanasema, wastahili wewe Mwana Kondoo, maana ulichinjwa na ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Nikagundua baba yangu anayeumwa alinunuliwa kwa damu ya Yesu. Nikagundua mama yangu alinunuliwa kwa damu ya Yesu. Nikagundua majirani zangu wamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ikiwa wewe umenunuliwa na wao wamenunuliwa, ndiposa Bwana anasema nitakuokoa wewe na nyumba yako yote, nitaubariki uzao wa tumbo lako. Hasemi maneno matupu, alishawanunua. Sema tena amen. Kwa hiyo usiogope juu ya watu kuokolewa, wataokolewa kwa sababu walishanunuliwa. Sema tena haleluya.
Amen.
Ngoja nikupe mfano. Hiki kiwanja tulicho nacho hapa, sema tena amen.
Amen.
Si unaona tuko kwenye jengo? Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kiwanja hiki, ikubali na kuiamini damu ya mwana kondoo na ila wewe hutakiwi kuwa chini, wewe hutakiwi kuinama, wewe hutakiwi kulia, wewe hutakiwi kuwa mtumwa, wewe hutakiwi kufa kabla ya wakati, wewe hutakiwi kurogwa, maana utambulisho unaokutambulisha ni damu ya mwana kondoo inayokupa uhalali mbele za Bwana kupata mema yote. Akasema nitakapoiona hiyo damu nitapita juu, wala sitaingia kuangamiza. Sema tena haleluya. Watumishi wa Mungu, tunaelewana vema? Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Mungu anataka tuvuke viwango vya fikra, tusiishi kama mazoea ya dunia yalivyo, kana kwamba Pasaka tu ni jambo la kawaida. Hapa Mungu anazungumzia utambulisho wa mbinguni aliyoutoa yeye mwenyewe. Unakuta baba anasema huyu mtoto ni damu yangu mwenyewe, na ni kweli ni damu yake, na ni kweli anaitwa kwa jina lake, na Hiyo miungu ya kwao, Mungu wa huyo baba ndio atakuwa Mungu wa mtoto. Na Mungu akaona wanadamu wameshamilikiwa na miungu mikubwa mizito. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akagundua hakuna chochote kinachoweza kuwatoa hawa watu kwa miungu iliyowamiliki miaka mingi. Ni lazima nishuke mwenyewe. Sema tena haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na hao aliowaita akawahesabia haki, na hao aliohesabia haki akawatukuza. Maana yake ni nini? Wokovu wetu haujaanza ulipohubiriwa Injili. Wokovu wetu na utakatifu wetu tumefanyiwa na Kristo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Ndiposa Waefeso ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3, maandiko yanaonyesha ya kwamba sisi tulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, na tukafanywa kuwa watakatifu, watu wasio na hatia. Sema tena haleluya. Kwa hiyo Yesu anapoiachilia damu yake ya ukombozi, sio kwamba anakuja kufanya kitu anachokianzisha, anafanya kitu ambacho kilishafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wamepotezewa muda wao, watu wameharibiwa miaka yao, watu wameharibiwa mipango yao. Yesu anakuja kuweka mwanzo wa mema yao. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anasema nimemchakaza huyu, amefika miaka 30 hajaokoka, amefika miaka 40 hajaokoka, amefika miaka 50 hajaokoka. Shetani anajitukuza, lakini kumbuka Mungu anavyokuokoa anakuja kuanza mwanzo wa mambo, hata kama ulichakaje, lakini yeye anaanza tena, kwa sababu kila ulichoandikiwa ni lazima kitatokea kwako. Kila Mungu alichokusudia ni lazima kitatendeka kwako. Kwa hiyo usijute ukiwa kwa Kristo, usihuzunike ukiwa kwa Kristo, kwa sababu kila kilichoandikwa juu yako kitakuwa vile vile. Hiyo ndiyo Pasaka, inaanzisha mwanzo wa mema. Vita ikatokea, wakaanza kuteswa zaidi, kutendewa mambo mabaya, kutendewa uharibifu. Wakamfuata Musa, wakamwambia Musa, sikiliza, kwa nini unataka kututoa? Acha tuwatumikie wa Misri ili tutulie. Jina la Bwana libarikiwe. Haya maneno unaweza ukasema walikuwa ni wajinga. No, ni miaka ya utumwa. Hawa wanaoongea hawakuzaliwa Kanaani, wanaoongea wamezaliwa nchi ya Misri. Baba zao wamezaliwa Misri, babu zao wamezaliwa Misri, babu yule alizaliwa Misri. Miaka 400 si jambo dogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo walizoea maisha ya mateso, walizoea kuwa watumwa, walizoea kukemewa, walizoea kuchapwa mijeledi, walizoea utumwa mgumu. Hata wanapoambiwa kwamba kuna mema na uhuru, hawajui kitu kinachoitwa uhuru, hawajui kufunguliwa, hawajui kukombolewa, hawajui kupata amani. Wamezoea kusakama sakamwa, wamezoea kukemewa kemewa, wamezoea kulizwa lizwa, wamezoea kufanyiwa fanyiwa mabaya. Wanapoambiwa kuna mema yatatokea, hawataki kukubali. Nataka nikwambie, hata wewe kuna hatua ambayo Bwana anataka kukupeleka. Umezoea hali moja, hii wiki itakutoa kwa nguvu, kwa sababu Pasaka ni nguvu ya maajabu. Utang'olewa kwa nguvu, utasukumwa kwa nguvu, utakimbizwa kwa nguvu, mpaka ufike kwenye viwango ambavyo Mungu anataka uende, mpaka ufike kwenye hatua ambayo Mungu anataka uende. Hakuna aliyeinuka akiwa anataka mwenyewe. Kila aliyeinuka aliinuliwa kwa nguvu. Kila aliyepiga hatua alisukumwa akapiga hatua.
Yes.
Sema tena haleluya.
Amen.
Jamani, tuko pamoja.
Amen.
Nataka nikwambie, Pasaka ni nguvu ya maajabu. Yohana akayasikiliza haya maneno, ni mambo ya ajabu. Ni kweli nayaona mimi?
Itakuwa kweli wale watu kweli watakombolewa, wale walionitupa kwenye kisiwa cha Patmo, watu magaidi, watu wabaya. Hivi mimi nitarudi tena kwao? Sema tena haleluya. Matumaini ya Yohana kurudi tena mjini hayakuwako. Wazazi wake kumwona Yohana hawakutarajia, watoto wake hawakuona kama atarudi, wakajua kwa sababu alimtumikia Mungu, acha aende na Mungu wake. Wao watauua mwili, lakini roho itaenda kwa Mungu. Siku ya siku wanamuona Yohana anatokea, wanamuuliza vipi? Anawaambia nimemuona yeye mwenye nguvu ya maajabu. Hakuna wa kuniua katika dunia hii, hakuna wa kuniweza katika dunia hii, hakuna wa kunifanya chochote katika dunia. Nimekutana na mwenye nguvu za maajabu, nimekutana na mwenye upendo wa ajabu, nimekutana na mwenye ishara za ajabu, aliyeona mambo ambayo hajawahi kuambiwa, hajawahi kuyasikia, hajawahi kuyaona. Ni nguvu ya maajabu imemsukuma. Sikiliza, Yohana akwenda Patmo sababu shetani ametaka aende Patmo. Yohana alikwenda Patmo kwa sababu Bwana alikuwa na faragha naye. Yohana angeambiwa mateso ya kisiwa cha Patmo, nenda mwenyewe kwa sababu Mungu anataka kuonana na wewe, asingekubali kwenda. Lakini waliinuliwa watu wabaya, waliinuliwa wasiofaa, wakamsukuma wakijua wanaenda kumwangamiza. Kumbe anasema nalikuwa katika siku moja, katika neno la Bwana, katika siku ya Bwana nikamwona mtu mfano wa mwanadamu, ana nywele nyeupe zinazong'aa kama theluji, na amevaa kanzu nyeupe na mshipi wa dhahabu matitini, naye alikuwa na macho kama mwali wa moto na miguu yake kama dhahabu, kama shaba iliyosuguliwa sana. Naye akaniambia, mimi ni Alfa na Omega. Alipoweka mkono kichwani cha kwangu, nami nikawa kama mtu niliyezimia. Acha Kristo akakutokee ukawe kama mtu uliyezimia. Acha damu ya Yesu ikakusaidia. Unajua unaumia kwa sababu bado ni mwanadamu. Mungu atakapokugeuza ukawa mtu mfano wa mwanadamu, kinachokuumiza hakitakuumiza tena, kinachokuonea hakitakuonea tena. Unaonewa kwa sababu ni mwanadamu. Hata ndani ya wiki hii ukawe mtu mfano wa mwanadamu, magonjwa hayatakuweza, laana haitakuweza, misiba haitakuweza, uchawi hautakuweza. Sema ndio. Mwanadamu. Kwa nini unaogopa kufa? Ni kwa sababu mwanadamu. Lakini siku utakapobadilishwa na kuwa mtu mfano wa mwanadamu, magonjwa utayadhihaki, kifo utakidhihaki, laana utaidhihaki, kila kitu utakidhihaki, kwa sababu mwenye nguvu ameingilia kati maisha yako, mwenye uwezo anatawala maisha yako. Acha wiki hii tuvikwe uweza, familia zetu zivikwe uweza, watoto wetu wavikwe uweza. Nataka nikwambie, wanaoroga mtoto wako shuleni watagundua wanakula sumu ya mamba. Wanaoroga mume wako watagundua wanakula sumu ya mamba. Wanaoroga mke wako watagundua wanakula sumu ya mamba. Kila anayecheza na maisha yako atajua anacheza na sumu ya mamba. Watakuogopa, hawatachezea tena, kwa sababu umekuwa mtu mfano wa mwanadamu. Kanisa liwe na mtu mfano wa mwanadamu. Inua mkono wako, sema mimi ni mtu mfano wa mwanadamu.
Mimi ni mtu mfano wa mwanadamu.
Sema kwa imani, mimi ni mtu mfano wa mwanadamu.
Mimi ni mtu mfano wa mwanadamu.
Wako wanadamu, lakini sio wewe. Wewe ni mfano wa mwanadamu. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekea hata akawa mtii hata mauti msalaba. Biblia inasema alikuwa na mfano wa mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu. Sema tena haleluya. Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakwenda pamoja na sisi, kuna watu wanaelewa injili inavyokwenda.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie, ukiwa mwanadamu kwenye dunia hii, hakuna jema utakalopata, hakuna hatua utakayopiga, hakuna mwendo utakaokwenda, hakuna mahali utainuka. Ni lazima watu waamue kuwa mtu mfano wa mwanadamu. Ukiwa mtu mfano wa mwanadamu, kutoboa utatoboa, kuinuka utainuka, kufanikiwa utafanikiwa, kushinda utashinda, kuishi utaishi, kuponywa utaponywa.
Yes. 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 Yes.
Kila aliye mtu mfano wa mwanadamu anapokea maagizo ya Bwana.
Amen. Mimi kuanzia leo ni mtu mfano wa mwanadamu.
Kuanzia leo ni mtu mfano wa mwanadamu. Sema tena haleluya. Na hii nafsi uibebe kama ilivyo, tembea na nafsi hiyo kwamba mimi ni mtu mfano wa mwanadamu.
Amen. Mwanadamu.
Kuna wahuni wanayazunguka maisha yako, wao wanapanga wakuzunguke leo, kumbe wewe uliwatambua mwaka jana. Wanapanga wakuharibie leo, kumbe wewe uliwatambua tangu jana. Wanapanga wakuinde leo, kumbe wewe uliwaona tangu wiki iliyopita. Huyo ni mtu mfano wa mwanadamu. Ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2, maandiko yanasema mtu wa roho yeye anayatambua mambo yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Kuna watu wanakuona kama mama fulani, lakini wewe ni mtu mfano wa mwanadamu. Hawakujui mpaka mwisho, wewe utawajua mpaka mwisho. Hawajakuona mpaka mwisho, wewe utawaona mpaka mwisho, maana wewe ni mtu mfano wa mwanadamu. Nikwambie, tuondoke kwenye Ukristo walionao wanadamu, twende kwenye Ukristo wa mtu mfano wa mwanadamu. Sema tena haleluya.
Amen.
Inua mkono wako, sema mtu mfano wa mwanadamu.
Mtu mfano wa mwanadamu.
Sema haleluya. Na hili neno unalipata hapa tu, zunguka kote, watu watakwambia sisi wote wanadamu tuko dhaifu tu, tuko dhaifu tu, mimi ni mwanadamu.
Amen.
Usikubali, usikubali. Sema haleluya, kwa sababu huo ndio mlango ambao ile miungu ya mababa zetu inautumia, huo wanadamu wako. Haleluya. Nyinyi hamjawahi kuona kuna kansa ilimuua baba, imemfuata baba, imekuja kwa mtoto, unasema ni ugonjwa wetu, sukari na presha, hivi na vile. Jina la Bwana libarikiwe. Sema tena haleluya. Kansa itakuja, utaiambia mimi ni mtu mfano wa mwanadamu. Presha itakuja, utaiambia mimi ni mtu mfano wa mwanadamu. Laana itakuja, utaiambia mimi ni mtu mfano wa mwanadamu. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Nataka nikwambie, ukiwa mwanadamu utarogwa kama wanavyorogwa wapagani, utachezewa kama wanavyochezewa wapagani, kwa sababu utambulisho wako uko kwenye miungu ya baba zako. Mtu mfano wa mwanadamu, utambulisho wake uko mbinguni. Sikiliza, Ayubu amekaa mahali pa nyumbani pake, maandiko yanasema wakajihudhurisha wana wa Mungu mbele za Bwana. Ayubu hayupo, na shetani akaingia pale, na Bwana alikuwa pale. Mungu anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu, mtu mnyenyekevu aliyejiepusha na uovu namna alivyo? Akasema, kwani anaisha bure? Si wewe umempa kila kitu, si wewe umemlinda? Jina la Bwana libarikiwe. Sema tena haleluya. Sasa mimi nikuulize swali, ikutokee katika siku moja, una magari yako 100, yote yameungua, yamekuwa majivu. Una nyumba zako 200, Zote zimeteketea. Ni siku moja una ng'ombe zako zote zimekufa. Yaani umeamka tu asubuhi una kila kitu, alafu kabla jua halijazama hauna kila kitu mpaka watoto. Una moyo wa kuwepo, una mishipa ya damu ambayo itaweza kuendesha huo mzunguko. Sema tena amen. Lakini mwangalie mtu mfano wa mwanadamu anasema hivi, nalitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi huko nikiwa uchi. Ni Bwana aliyenipa na Bwana amechukua, jina la Bwana na libarikiwe. Mpaka mke anageuka anamwambia, mpenzi, we vipi? Anasema wewe hivi unawaza mabaya yampate nani? Mimi ndio mwenye uwezo wa kuyapitia haya, naweza peke yangu kupita kwenye jaribu hili, naweza peke yangu kupita kwenye magumu haya, naweza peke yangu. Nataka nikwambie kuanzia leo, mtu mfano wa mwanadamu ukaanze kuliambia jambo hili jaribu lako, wala usilikemee kulikimbia. Uliambia jaribu, sikiliza, mimi ndio nina uwezo wa kupita katikati yako, mimi ndio mwenye uwezo wa kupita mahali ulipo, mimi mwenye uwezo wa kwenda pamoja na magumu yako. Nitatembea na milio na mateso yako, nitatembea na maumivu yako, mimi nina uwezo. Utaona kati ya mimi na wewe nani atafika. Ewe magonjwa, nitaona kati ya mimi na wewe nani atatoboa. Ewe mateso, nitaona kati ya mimi na wewe nani atafika mwisho. Sema amen. Kwa nini unayapa majaribu kana kwamba yenyewe yana uwezo wa kufika, wewe huna uwezo wa kufika? No, lazima uyaambie, nina uwezo wa kufika, wewe hautafika. Nina uwezo wa kuendelea, wewe hautaendelea, kwa sababu wewe mateso umenikuta mimi niko tayari. Wewe sukari umenikuta mimi nipo. Wewe magonjwa umenikuta mimi nipo. Ulikuja utaondoka, mimi nitaendelea. Ujapopita katika moto, nitakuwa pamoja na wewe. Ujapopita katika maji, mito ya maji haitakugarikisha. Sema tena haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu tunaelewana.
Amen.
Watu wa Dar es Salaam tunaelewana.
Amen.
Lazima ukae kwenye jiji hili kwa kujielewa kwamba hili jiji halitatekwa na hilizi, halitatekwa na kumilikiwa na wafuga majini. Hili litakamatwa na kumilikiwa na mtu mfano wa mwanadamu. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Usijifanye kana kwamba umejificha kwa Yesu. Walogao hawakuoni wanakuona, walogao hawakurogi wanakuroga. Wewe jua tu kwamba hao wafanye wanavyofanya, lakini mimi ni mtu mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo ile miungu ya baba zetu ndio waganga wanapitia mle, wachawi wanapitia mle, majini yanapitia mle. Na ndio maana hakuna mganga ambaye anakutenganisha na mizimu ya kwenu. Hakuna mchawi ambaye anakutenganisha na mizimu ya kwenu. Ngoja nikwambie, huyo jirani yako akiwa mchawi, yeye ni Masai, wewe ni Mnyaturu, jina la Bwana libarikiwe. Hata akiwa mchawi namna gani hakupati vizuri, lakini dada yako akiwa mchawi, baba yako akiwa mchawi, mtu wa damu yako anaweza akakumaliza sana. Kwa nini? Watapita kwenye damu. Wana njia. Ndio maana Kristo akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Unajua alichokuwa anazungumzia? Alikuwa anazungumzia kuna njia ya damu yao na kuna njia ya damu yangu. Sema tena haleluya. Kwenye njia ya damu yangu mimi, watu watakaa na Bwana, watakutana na